Mtazamaji wa DTV, sasa baada ya kumaliza mazishi kwenda kumpumzisha mama yetu Mama Nyapazi, sasa hivi tunaenda kuongea na Mama Mai. Nakumbuka bibi yetu alikuwa anamtaja sana Mama Mai, Mama Mai, alikuwa ananiambia mpigie Mama Mai. Huyu ndo mama ambaye alikuwa yuko karibu sana na Mama Ramadhani, lakini pia alikuwa yuko karibu sana na Ramadhani, ndo mtu ambaye nilikuwa nazunguka naye hospitalini kwenda kumhangaikia Ramadhani kuhusu masuala yake ya hospitalini, lakini pia ni mtu ambaye anamchukulia Ramadhani dawa zake. Kwa hiyo ni mtu wa karibu sana na Mama Ramadhani, lakini pia na Ramadhani. Atajitambulisha kwenye familia yeye ni nani. Asalamu alaykum mama.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shura Juma au Mama Mai.
Mama Mai. Kwenye familia unasimama kama nani?
Mimi nasimama kama dada yake Ramadhani, ni mtoto wa mdogo wake Nyapazi, mama yake Ramadhani.
Mtoto mdogo. Kwa ina maana mama yake Ramadhani.
Kutoka kuzaliwa mama yake Ramadhani anakuja mamangu mimi, baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo mama yake Ramadhani mimi mamangu mkubwa.
Mama yake Ramadhani mama yako mkubwa. Aha. Sawa, kuna shida. Poleni na msiba.
Asante, tunashukuru.
Taarifa ya kuugua Mama Ramadhani uliipata lini?
Nilipigiwa Jumatano, majirani walinipigia. Wakanambia Mama Mai njoo. Njoo Nyapazi anaumwa. Kwa hiyo mimi kwanza nikajua kama vile Nyapazi tu anavyosema. Baadaye nikaona namba nyingine. Mida ile ile njoo haraka. Kwa hiyo mimi ikabidi nitoke kule kwangu, mida ile ile nikaja na bodaboda mpaka hapa. Kamkuta kweli yuko serious. Nikaanza kupiga simu kwa babake mdogo, kwa ndugu zake wote. Kwa hiyo hapa tukashauriana shauriana, unajua tena kwenye ndugu mara huyu kaongea hivi, mara huyu hivi. Kwa hiyo tukabaki naye hapa. Akawa hivyo hivyo, nikalala jana, nikaamka pia. Ikabidi tumuite dokta, akamtungikia nani drip. Lakini ilivyofika saa 3 usiku amefariki. Dokta alivyokuja kwanza aliniambia na pressure 220. Nikamwambia sasa kwa nini hujamchoma sindano kushusha pressure? Akanambia subiri nitakuja kumchoma kesho.
Kumchoma kesho.
Kwa hiyo pale alishaona kabisa ile hali naona.
Na kama bibi maneno yake ya mwisho alikuwa anakuambia nini hasa?
Kwa kweli mimi nilivyokuja hapa nilimkuta ongei.
Alishakata kauli.
Alishakata kauli. Alikuwa ongei. Ila siku ya pili akawa nikimuita hata jana. Nilipomwekea drip kuna kipindi akawa macho make alikuwa anafanya hivi akaja kama akaniangalia hivi. Kaangalia sasa kitaka kuongea hapa. Kwa hiyo mimi nikamuita Nyapazi, mama mkubwa, anaitika vipi? Ananyamaza. Vipi? Ananyamaza. Kwa juzi ile aliongea mara moja tu, Nyapazi vipi? Kazi ya Mungu haina pingamizi.
Ndio alikwambia hivyo.
Ndio neno hilo hilo tu aliongea.
Sasa haya bwana, we kama ndugu wa karibu na unaijua familia yenu jinsi ilivyo, lakini pia unamjua Ramadhani. Kwa situation ambayo Bibi Nyapazi alivyokuwa anaishi hapa na mtoto wake Ramadhani, wewe kama unaizungumziaje?
Mimi nazungumzia kwanza, mama mkubwa alikuwa na roho nzuri, afu alikuwa na moyo wa kusamehe. Kwa kuwa yule ni mwanao, yani chochote kile alichokuwa anamfanyia anasema mimi nitamwachia nani? Lakini sasa mama mkubwa ameshaondoka. Mimi mwenyewe yani jana nililia sana usiku. Sikumlilia mama mkubwa. Nilikuwa namlilia kaka Ramadhani. Maana nilimwambia umebaki peke yako. Nani atakukimbilia? Watoto wake hawamtaki. Wanaumwa, majirani wanakutana nao, bibi yenu anaumwa, baba yenu anaumwa, wanapita hapo lakini hawaji kumwangalia. Nilimwambia umebaki peke yako kaka Rama, ushaumbuka. Kwa hiyo pale sasa mimi mwenyewe napata bumbwazi vile vile kama kutakuwa na watu labda kumsaidia kaka Rama ili apate kuendelea na maisha yake vizuri. Kwa sababu pale naona kama anajikatia tamaa. Jana aliniambia mimi dadangu nimeshakuisha. Nikamwambia hujaisha. Pamoja daktari kafa, mgonjwa kabaki. Bado una maisha yako na kila mtu ana uhai wake vile vile.
Ana uhai wake.
Akanambia mimi tena maisha yangu basi, mamangu kaondoka, maisha yangu basi. Lakini ndio hivyo, baadaye kuna kikao cha ndugu labda kama yake mtoto wake wa kiume kaja. Kama atarudisha moyo kusema mimi nitakuja kukaa hapa, mimi vile vile nitafurahi. Nitashukuru, yani akisema mimi jamani mimi narudi hapa nakuja kukaa na baba, mimi nashukuru.
Nitashukuru. Kwa jinsi unavyomuona Juma ni mtu ambaye anaweza akachukua maamuzi yake kusema mimi naenda kukaa karibu na baba.
Sijajua. Yaani sijajua kabisa kwa sababu hata huo msiba kaja sijui saa 4 sijui saa ngapi. Wakati msiba toka jana. Kwa hiyo sijajua kabisa kama yeye hata nani saa ngapi.
Kidogo tuna kazi.
Sijajua kama kweli atakaa na babake au kaja alichokifuata, sijui. Sasa mimi mwenyewe nilivyomuona kwanza nikaingia na wasiwasi. Sijajua kabisa kama kaja kweli kwenye msiba au kamfuata babake au kuna kitu kafuata, sijui.
Mara mwisho kuonana na Juma ilikuwa lini?
Siku nyingi Juma sijamuona muda mrefu sana.
Muda mrefu sana.
Yeye mwenyewe kwanza yule anijui.
Juma?
Anijui Juma. Yaani atanijua ndio hivi hapa watu wameniita mama mai mama mai. Anijui Juma. Kama yule dada yake nilimuona sio ya miaka 6, sio 7, Zai.
Dada yake
Hata nikimuona simjui.
Lakini ukimwangalia kama Bibi Nyapazi, unajua Bibi Nyapazi kabla hajafariki aliongea maneno mengi sana kuhusu wajukuu zake. Aliongea maneno mengi sana.
Aliongea.
Na nadhani kama ni mtu ambaye unafuatilia klipu zangu, alisema watanisubiri mimi nife mradi wafate hizi mali, Wafate nyumba wakae.
Wafate nyumba waje wakae.
Unaelewa? Kwa huko sitaingia sana kwa sababu hiyo ni familia yenu wenyewe, sitawaingilia. Mimi nilikuwa nafanya ile kazi ambayo ilinileta kuwasaidia basi.
Ndio.
Wewe maoni yako ni nini kwa watoto wa Ramadhani? Kwa sababu nadhani wataitazama hii.
Mimi yani maoni yangu nawaambia, kwa sababu yule ni baba yao. Kama kweli watarudi kusema sisi tunarudi hapa kwa ajili ya baba yetu, basi warudi. Lakini kama watarudi labda kwa kufata vitu vingine, labda kitu kingine, sijui. Na kwa roho yao sidhani kama wale watakuja, kwa sababu watoto hawana huruma. Na yule wa kiume aliondoka akasema, anamwambia bibi yake, ukiona mguu wangu huu, yani utanitafuta. Kweli bibi yake kafa na hajamuona. Maana mpaka mida anakuja yeye, maana angekuwa kaja mapema tungemwambia Juma njoo muone bibi yako.
Ndio. Ndani.
Lakini na alivyotoka huko kapita moja kwa moja. Kaingia ndani kwa babake kakaa, ina maana anatoka muda kwenda kuzika.
Kaingia ndani.
Ina maana bibi yake yule hajamuona.
Nakuzika.
Na kwa sisi Waislamu hatuonyeshi.
Ndio.
Atamuona tu kwenye mkeka vile watu wamembeba, kambeba hapa kumuingiza kwenye jeneza basi.
Amembeba.
Lakini mimi nilikuwa nawaambia wamuonee huruma baba yao. Baba yao hana watoto wengine, hana ndugu.
Saidia.
Mama mkubwa alizaa tu watoto wawili, mwingine alishafariki siku nyingi toka mimi nasoma shule ya msingi.
Ndio.
Hana ndugu. Kaka Ramadhani ndugu wa upande wa babake. Sidhani, siwajui.
Hawajui. Hata yeye mwenyewe anasemaga ndugu wa upande wa babake hawajui.
Siwajui kabisa. Hawajui, yani yule kama amekulia upande wa huku kwetu sisi.
Kwa mama. Sawa bana. Lakini pia nguvu ya familia kwa upande wenu ni kama fulani hivi imemweka pembeni Ramadhani. Kwa nini?
Yaani kaka Ramadhani kwa yule alikuwa sio mtu wa kujali jali kwanza wenzie. Na matatizo yake ndo kama yule, unajua yule alikuwa kama msela msela fulani. Kwa hiyo ndio hivyo familia na familia hii, yani kama unavyoiona hapo, si umeona hapo. Kishatoka hapo kila mtu na habari zake.
Habari zake.
Hata pale wakipanga sijui kuna 40 sijui kitu gani, hamwaoni wale. Kama 40 mtafanya wenyewe. Sisi wenyewe kwa mama alisema 40 sijui nini. Hatujamuona Pazi hata mmoja.
Kuja.
Alikuja kama Pazi, alikuja Nyapazi peke yake. Na mdogo wake baba mmoja hakuja hata mmoja wala yule babaye wajaja.
Kwa ina maana hiyo yani ni kusema tu kufurahisha watu.
Yaani pale wanasema tu pale kama watasoma hiyo tatu akimaliza mkipanga 40 basi mjue mnalo. Sijui kwa Nyapazi.
Sasa mimi ninachoona mbeleni mzigo wa Ramadhani utakuja kwako.
Na utakuja kwangu kweli?
Hilo ndo naloliona. Kwa sababu gani? Hata watu wakifanya kila kitu pale wanakuita wewe.
Wananiita mimi mama hii.
Wanakuita wewe. Sasa itakalo lolote itakaloamuliwa, cha kwanza piga garagaza, simama na watoto wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe ufanyaje? Uwezi.
Siwezi, ndio peke yangu siwezi vile vile.
Umeelewa? Kuna kuogesha, kuna fanya nini, mtoto wa kiume uwezi.
Yule mtoto wa kiume.
Umeelewa? Afadhali hata Bibi Nyapazi sasa hivi kutakuwa kuna kutupa zile haja zake kila siku. Wewe unakaa mbali.
Ndio.
Inabidi hapa mfanye juu chini kwa sababu wakubwa wako pale. Mumseme Juma mbele ya wakubwa, arudi akae hapa.
Arudi akae hapa kwa sababu huko alikokuwa amekaa kapanga. Kama kapanga basi arudi hapa akae nani babake.
Akae amhudumie babake. Ndio. Kwa hiyo hilo ndo jambo ambalo pia nakuomba wewe ukalisisitize kuliko mimi kwenda tena kuja kule na kuja huku na muogesha kila siku nini, inakuwa ni inaleta picha mbaya.
Sio vizuri.
Leo kama watu mlivyokuwa wengi hivi, watu wataongea kumbe familia ni kubwa hivi, lakini inakuwa
Familia kubwa hata ni walikuwa wanaongea.
familia kubwa. Kwa hiyo ina maana kikubwa cha chote ninachokuomba, cha kwanza fanya juu chini, warudishe watoto wa Ramadhani hapa, na chumba hiki kipo hiki hapa, lakini pia nyie si mna uwezo, mnaweza mkaangalia mpangaji mwingine pia akarudi na ule nani yule nani Zai akarudi kukaa hapa.
Zai.
Lakini pia kurudi, warudi kwa heshima, yani Wajitambue kama watoto Kwa mzazi wao.
Ndio. Wamerudi kwa mzazi wao.
Kwa nini? Wakati mimi naongea na Juma pale, nilimwambia Juma unamfahamu yule mzee alikuwa anaongea, akasema mfahamu. Kwa ina maana Juma inaonyesha afahamu watu wengi kwenye familia.
Ajui watu wengi huko, lakini Juma akalelewa na Nyapazi mpaka form 2 ndo kaondoka.
Ndio naelewa hilo, bibi aliniambia kila kitu. Lakini pia bibi ameondoka, hakuwa na radhi na wale wajukuu zake wote wawili.
Na wale wajukuu zake, kwa sababu kawalea sana wale.
Na mwishoni
Mama yao alikuja akawatupa, akahangaika nao sana.
Na mamake nani Juma amekupigia simu?
Mama yake Juma hajanipigia simu, afu hata nikimwona simjui, ni muda mrefu sana.
Basi mimi nilimfuataga mpaka kwao pale.
Nishamsahau.
Sasa neno lako la mwisho la unawaambia nini watoto wanaokutazama ambao walikuwa wanashirikiana na Ramadhani lakini pia walikuwa wanashirikiana na Mama Nyapazi?
Yaani mimi neno langu nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awatangulie, awazidishie. Na pia bado tunahitaji msaada vile vile kwa kaka Ramadhani. Kaka Ramadhani bado anaumwa, bado hajainuka. Yupo vile kama unavyomuona. Hata daktari nilikuja naye, daktari akamwambia siku ile kule nakochukua dawa. Yaani wewe unaweka stuli, wewe unafua hivi ili mishipa ile inafanya kazi.
Inafanya
Lakini kaka Ramadhani hafui. Siku ile nimekuja ananiambia mikono bado anaona kama ganzi.
Ganzi.
Mimi nilikuwa naomba tu bado wazidi kumsaidia kaka Ramadhani. Pia nawashukuru wote wanamsaidia Mama Nyapazi na kaka Ramadhani, tunawashukuru kama familia waliotukimbilia kwenye msiba, wote tunawashukuru.
Haya, mtazamaji wa DTV, niko naongea na Mama Mai. Huyu ndo Mama Mai, lakini pia masuala yote ya familia nilikuwa naongea naye Mama Mai. Yeye ndo alikuwa ananijuza kitu gani ambacho kinatokea na kitu gani pia kimetokea kwenye familia. Yani tuseme mimi namjua huyu kwenye familia yao, na baadhi ya wengine ambao nienda nao hospitalini nimeona mara moja, lakini sana sana namjua Mama Mai ambaye hata yeye ndo alinipigia kunijuza taarifa ya msiba. Lakini pia amesema tuendelee kumsupport Ramadhani kwa sababu Ramadhani bado anahitaji huduma kutoka kwetu. Wao ni familia, tutajua leo atanijuza familia imeamua nini, afu na mimi nitawaambia ni familia imeamua nini kuhusu Ramadhani. Kwa hiyo yote kwa yote, cha kwanza watoto wake Ramadhani, amekuja Juma hapa, lakini pia Zai bado naye hajaja hapa kumzika bibi yake, lakini Juma yupo, tuko mpaka makaburini. Kwa hiyo tutajua nini ambacho kinaendelea. Na kupitia DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka.